Wasagena. Dude linaanza, tunaona kuna bidada alikuwa akishuka kwenye gari ya kifahari hapa na inaonekana kwao ni matajiri kinoma noma. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Divine, alikuwa akiibuka zake shuleni hapa na moja kwa moja aliingia mpaka darasani. Alikuta baadhi ya watu walikuwa wakienjoy kinoma noma, yani watu wanaenjoy vibaya mno. Na baada ya kuweza kufika class, kuna mwamba alikuwa akijinadi hapa na binti alikuwa akimchukia sana huyu mshikaji. So alichokifanya, katia begi lake kwenye kiti chake, alafu kampiga mshikaji kofi. Mshikaji karudisha. Yani unanirudishia mikofi, mimi nakupiga unanirudishia. Asa nikwambie kitu kimoja, kaa mbali na mwanaume wangu, kaa mbali na Andrew. Ongea, unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Unataka kubisha au sio? Unataka kubisha? Huwezi kuamini kwamba huyu bidada aliwasha moto kinoma noma. Ushaiona mwanamke na mwanaume wanagombaniana mwanaume wewe? Hii ndio kwa mara ya kwanza. Hivyo unajitambua kweli wewe? Unajua unachokizungumza? Nini ambacho unakisema? Yaani unamaanisha kwamba mimi nikae mbali na rafiki yangu? Sio rafiki yako huyo, na inatakiwa ukae mbali naye kwa sababu ukiendelea kuweka ukaribu naye unatafuta balaa kubwa sana dhidi yangu. Basi wanafunzi wenzake wakawa wanamsupport Divine pale. Stay away a man. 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 Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji alikasirika vibaya mno, lakini alikuwa hana cha kufanya bana. Na tukirudi upande wa pili, tunaona marafiki walikuwa wametulia zao hapa, wanaendelea kusoma zao vitabu. Hawa ni marafiki wanaopendana kindakindaki, yani wanapendana vibaya mno. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Andrew na huyu mwamba anakwenda kwa jina la Buke. Hawa ni marafiki wakubwa, yani muda wote wanashinda pamoja, wanasoma pamoja, wanakula pamoja, mpaka huyu bidada amekuwa akichukia sana urafiki wao kwa sababu huyu bidada anampenda sana huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. So anakasirika sana kumuona Andrew akiwa na Buke. Yani Buke amekuwa akimzibia riziki huyu bidada, amweki karibu kabisa na mshikaji, yani muda wote anashinda na mshikaji, na ndio maana huyu bidada amekuwa akimuhisi Buke huenda atakuwa ni shoga kwa sababu amekuwa na ukaribu na huyu mshikaji kupitiliza, na ndio maana bidada Divine amekuwa akimuhisi huyu mshikaji atakuwa ni shoga, yani huenda huyu mwamba ana support, na ndio maana amekuwa akimpinga na kumkanya akae mbali kabisa na mshikaji wake. So kuwaona wanavyoongea hapa, ana mind vibaya mno, lakini cha kufanya hana kwa sababu hawa wanatambulika kama marafiki wakubwa hapa Skonga. Basi walikuwa wakipiga zao story mbili tatu. Tukirudi hapa nyumbani kwa kina Buke, tunamuona mamake na Buke. Huyu sio mamake mzazi na Buke, bali ni mamake mlezi, yani ni mke wa babake, yani huyu ni kama mama mdogo. So alikuwa akikagua usafi wa Buke. Buke, njoo hapa, nini ambacho unakifanya? Mbona ndani umemwacha mchafu? Ni usafi gani huu? Mbona mi nimesafisha tu na kila sehemu nimegusa kila sehemu kusafi. Hey, njoo hapa, njoo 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 njoo. Iki nini? Iki nini? Wewe ni kama pachafu hapa. Njoo na huku, njoo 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 njoo. Unaona paonaje hapa? Uone kama ni pachafu? Amna bana, mimi nilisafisha kote. Alafu mimi sio mwanamke mpaka nisafishe sehemu zote kwa kuzingatia kiasi hicho. Oh, kwa hiyo kazi ni ya wanawake. Kwa maana hiyo babako ndo amekulea kwa design hiyo. Wakati unakaa na babako mlikuwa mnafanyaje usafi? Lakini mshikaji alikosa majibu ya kumpa alichokifanya, akawa anateleza pale. Huwezi kuamini kwamba hichi kimama mdogo kimekuwa na roho mbaya vibaya mno kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Buke. Tukirudi upande wa Skonga, tunaona wanafunzi walikuwa wakicheza michezo fulani, na mchezo ambao walikuwa wakicheza hapa ni kwamba unaulizwa swali, ukijibu vizuri basi unampointi mtu yoyote na unamwambia afanye kitu ambacho wewe unakitaka, lakini ukikosa hilo swali basi wewe ndio wanakupointi, wanakufanya ufanye kitu ambacho wao wanataka. Basi kuna bidada alikuwa ameulizwa swali hapa na kwa uzuri akawa amejibu vyema kabisa. So baada ya kuweza kujibu vyema, ikatakiwa aweze kumpointi mtu afanye kitu, na ni lazima ufanye kwa sababu ndio sheria ya mchezo. So bidada alichokisema akasema hivi, nahitaji Buke ambusu Andrew. Watu hii, huwezi kuamini kwamba bidada Divine alikasirika kuona bidada akaweza kupoint kitu kama hicho, kuona mwanaume aweze kumbusu mwanaume wake alafu mbele yake. Huwezi kuamini kwamba bidada alimaindi vibaya mno, na mshikaji Buke alibaki kwenye tahamaki kubwa, na ndi sheria ya mchezo, mbusu mbusu. Mwamba basi akawa anajiandaa kumbusu pale, bidada akawa anaomba, naomba usimbusu, yani wewe ukimbusu leo, yani ukimbusu kiukweli siwezi kuvumilia, kiukweli nitalianzisha timbwili hapa. Mara ghafla teacher akatimba watu, bidada, oh God, asante Mungu. Yaani huwezi kuamini kwamba bidada alishukuru vibaya mno baada ya teacher kuweza kutimba hapa class. Nini ambacho mnakifanya? Mbona mnapiga makelele? Yaani darasa lenu tu ndo linasikika likiwa linapiga kelele shule nzima. Baada ya kuwatemea voko pale, alichokifanya akaendelea kufundisha, yani ilitakiwa mapambano yaendelee. Na tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji Andrew alikuwa akisoma zake kitabu hapa, na bidada akamuona akaona hii ndo nafasi yake ya pekee. Akawa anajipanga pale, anajiwekaweka sawa ili mradi amfuate mshikaji. Basi akasema leo ni lazima nimwambie ukweli, yani leo Ni lazima niseme ukweli. Afu bidada kaka anaenda pale mara kakashangaa mwamba anakuja. Kaka stop. Huyu mshenzi vipi tena? Yaani kila siku ndo ananiharibia. Oh, mambo vipi, mambo vipi guy, kama kaa godi. Kitabu gani unasoma? Huwezi kuamini kwamba bidada alikasirika vibaya mno. Yaani hapendi huyu mshikaji anachokifanya kwa sababu ndo amekuwa akimzibia riziki. Yaani huyu dada huwezi kuamini kwamba kitu ambacho kimekaa kwenye akili yake ni kwamba anaamini huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Buke ni shoga, so anasupport vitu fulani, so amekuwa akisapotiana na mshikaji kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana amekuwa akimweka mbali huyu mshikaji. So alikuwa akiwaza kwamba hapa inatakiwa nifanye kitu, nisipofanya kitu hapa ni lazima huyu mwanaume nitampoteza. Lakini mimi kuna kitu najiuliza, ni kwamba huyu bidada nadhani angekuwa tu upande wa Buke, huenda angemfuata Buke na kumwambia kwamba anampenda Andrew, huenda sasa hivi angekuwa amempata Andrew. Lakini yeye mawazo yake potofu, amekuwa akiamini kwamba Buke ni shoga kwa sababu Buke na mshikaji wamekuwa wakiwa pamoja muda wote. So bidada akawa amepata wazo, alichokifanya akajichenga, na wazo lake lilikuwa ni hili. Huwezi kuamini kwamba alimtimbia ticha mpaka ofisini kwake na kwenda kumshtakia Buke juu ya kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Akamwambia ticha kwamba Buke ni shoga na anasapoti vitu fulani na wanaambatana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. Nilikuwa naomba kama wewe ni mwalimu ambaye unazingatia maadili ya shule uweze kuwatenganisha hao watu wawili kwa sababu wanatudhalilisha hapa shuleni. Ticha akawa anajiuliza kwa sababu hajawahi kuona hilo jambo, so alichokifanya akaenda kushuhudia wale pale, so unaona yani wamekaa wanachokiwaza ni ngono tu, alafu wote ni wanaume. Ticha alishangaa akajiuliza akasema, we hivi unajitambua? Wale si ni wanaume wawili alafu ni marafiki, na wale ni marafiki wakubwa na nawajua vizuri. Siku nyingine usije ukaniita kwa vitu vya kipumbavu kama hivyo. Alafu akajichenga kwa sababu hao mashikaji ni marafiki na yeye hawezi akaenda na kuweza kuwaambia kwamba watengane eti kwa sababu mmoja ni shoga. Kivipi? Inaanzaje? Na sheria za shule ni kumpa uhuru mwanafunzi. Tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji Buke na alikuwa akimwaga babake mzazi, na huyu ndo babake mzazi. So kamwaga na kuweza kumwambia kwamba Mdingi, mimi siku ya leo nilikuwa naomba niende nikasome kwa rafiki yangu ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. Basi Mdingi hakupinga kabisa, akaweza kumruhusu mwanae aende zake akasome kwa sababu ndo wajibu wake. Basi mshikaji alifika kwa kina Andrew na kitabu kilikuwa kikipigwa. Huwezi kuamini kwamba washikaji wamekuwa wakisapotiana kwa mambo mengi, yani wanapendana vibaya mno. Na mamake Andrew alifika pale. Oh mam, shikamoo. Ah, marhaba, vipi? Naona mnaendelea kusoma. Yes mam, tunasoma. Shikamoo mama. Marhaba. Ujambo Buke? Ah, mimi niko poa kabisa. Nadhani ngoja nende nikawaandalie walao hata maji ya kunywa muweze kunywa huku mnaendelea kusoma. Basi mshikaji akawa anamwangalia, kiukweli mamako ni mtu mzuri sana, alafu mamako ni mrembo vibaya mno. Inaonekana kipindi cha ujana wake alisumbua. Huwezi kuamini stori ziliendelea pale. Tukirudi upande wa pili tunaona hawa marafiki watatu ambao ni Rose, Buke pamoja na Andrew walikuwa wakipiga zao story mbili tatu hapa, na Rose ndo alikuwa akiwapa story za hapa na hapa kwamba jana nilienda sehemu fulani nikakutana na watu bana, yani walikuwa ni miamba mashababi kinoma noma walichokifanya. Lakini mimi nilifanya kitu kimoja. Huwezi kuamini wakati story hizi zikiendelea, bidada Divine alikuwa akimind vibaya mno kwa sababu hapendi kuwaona hao wawili wakiwa na mwanaume wake ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. Na hakuishia hapo, aliendelea kuwafuatilia hawa wawili nyendo moja baada ya nyingine kuweza kuhakikisha kwamba anafanya uchunguzi wake ili aweze kugundua kwamba huyu Buke ni shoga ama sio shoga. Aliendelea kuwafuatilia vibaya mno, lakini cha ajabu anaogopa kuwasogelea, yani anaogopa kumsogelea mshikaji kuweza kumwambia ukweli kwamba anampenda kwa sababu yeye mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Buke. Na tukirudi upande wa pili, bidada alikuwa ni mawazo tu, anawaza muda wote ni namna gani ataweza kumwambia mshikaji kwamba anampenda. Huwezi kuamini kwamba chumba chake kizima ametandaza maneno ya I love you, mambo ya love love. Anampenda mshikaji kupitiliza, amemweka moyoni mwake. Yani alikuwa akiumia vibaya mno kwa sababu moyo unauma, moyo wai unashindwa kunipa ujasiri walau mara moja tu nenda nikamwambie mtu ninayempenda kwamba nakupenda. Na bidada alikuwa akifikiria ni nini ambacho akifanya ili mradi kuweza kuwatenganisha hawa wawili kati ya mshikaji Buke pamoja na mshikaji Andrew, ili mradi yeye aweze kupata nafasi ya kuweza kumuenjoy mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. So alipata wazo, na palivyokucha asubuhi upande wa shule, bidada alipata wazo, na wazo lenyewe ndo hili. Aliandika ukutani kwamba Buke ni shoga na Buke ni shoga, na amekuwa akimfuatilia sana Andrew, yani akimtaka kimapenzi. Na Andrew na Buke walipofika wakabaki wakishangaa yale maneno ambayo yalikuwa yakiandikwa. Andrew akawa anauliza, nani kaandika hapa? Nani kaandika? Lakini kila mtu alikuwa mbishi mbishi, na muda si punde ticha akawa amefika hapa. Na ticha baada ya kuweza kufika akawa anauliza, nani kaandika? Ni nani kafanya huu upumbavu hapa ubaoni? Lakini kila mtu alikuwa haelewi ni nani ambaye kafanya hivyo. Na wauliza kwa mara nyingine, ni nani kafanya? Lakini kila mtu alikuwa akibisha kwa sababu kila mtu amefika hapo Skonga na Kila kitu kimeandikwa, so hakuna mtu ambaye anajua ni nani ambaye alikuwa ameandika hapa. Huwezi kuamini kwamba upande wa Buke alikuwa akilia tu kwamba hizo sawa, hizo sawa wanachofanya, wananisingizia, alafu mimi najua huyu atakuwa ni Divine tu, hakuna mtu mwingine. Basi mshikaji akawa anamtia moyo hapa. Tukirudi upande wa pili tunakutana na teacher, alikuwa akimuuliza Divine, na ulifanya vile? Lakini Divine alikuwa akibisha, na teacher akamwambia kwamba najua kwamba ni wewe umefanya, sasa nakupa onyo, kaa mbali na hili jambo kwa sababu litakuletea matatizo hapa shuleni. Kwa hili na kusamila kwa wakati mwingine siwezi kukusamehe. Na tukirudi upande wa pili tunamuona Andrew, na alikuwa akimwaga mamake mzazi na kuweza kumwambia kwamba siku ya leo naenda kwa kina Buke na tutasoma, baada ya hapo tutaenda swimming, kuogelea, kwa sababu ya kuweza kurefresh mind. Basi mama hakuwa na la kusema, akamwambia mwanangu, nakutakia heri, wewe ndo mwanangu kipenzi, ninayekupenda kuliko kitu chochote hapa duniani, nakuomba sana mwanangu ujichunge kwa kila jambo. Basi mshikaji akawa anajichenga pale, mama kabaki anatabasamu kwa sababu anapenda sana kumuona mwanae akiwa na furaha. Tukirudi upande wa pili tunaona Wamba walikuwa wakienjoy hapa, wana swim tu, wana swim tu, Wamba wanaenjoy kinoma noma, yani walikuwa wakipendana vibaya mno. Hawa ndo marafiki wawili ambao sijai kuonaga rafiki kama huu. Wamba wanasapotiana kwa kila namna, wanasoma pamoja, wanaenjoy pamoja. Lakini huwezi kuamini wakati Wamba wakiendelea kula hizi starehe, kuna mtu alikuwa akirekodi hapa, sijajua ni nani, ila alikuwa makini kuchukua clip vibaya mno wakati Wamba wanaenjoy. Lakini huyu kameramani baada ya kuona mwili wa mshikaji Andrew alishtuka pale, na mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda kasi vibaya mno. Ni bidada Divine anawafuatilia wa miamba vibaya mno kuweza kuhakikisha kwamba anapata ushahidi wa kuweza kuwathibitishia wanafunzi wenzake kwamba hawa wawili wana date. Yani mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Buke ni shoga, yani anamaanisha ana support. Na bidada kuishia hapo mpaka njiani alikuwa akiwafuatilia miamba hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba anachukua clip zake zinakaa sawa. Na muda si punde ghafla kuna miamba walitimba hapa. Oi, oi, panda kwenye gari, ingia kwenye gari, ingia. Oi, kaa mbali, kaa mbali. Mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Buke alikimbia pale na wale miamba walikimbia na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. Na kila kitu, yani tukio zima, huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Divine alikuwa akirekodi kila kitu. So alichokifanya akawa anafuata, ni kufukuzia ni wapi ambapo mshikaji Andrew wanampeleka. Na tukirudi upande wa pili tunamuona mzazi wake na Divine hapa, namaanisha babake na Divine. Na Divine baada ya kuweza kufika ndani alipitiliza mpaka chumbani na kutaka kumsalimia babake. Divine, yes bab, una matatizo gani? Mbona usalimi? Oh, shikamoo dad, shikamoo dad. Oh, naona kama uko sawa, kuna tatizo? Ah, dad, hakuna tatizo. Basi hakuna shida, naomba tu uwe makini mwanangu, alafu nakupenda sana. Basi bidada akawa anajichenga pale. Basi bana, tukirudi upande wa pili, upande wa mshikaji Buke alikuwa akilia tu siku nzima. Huwezi kuamini kwamba tangu amerudi nyumbani ni siku nzima hajaamka, hajanywa chai, hajala cha mchana, hajala cha usiku, na siku ya leo ni siku ya pili hajatoka chumbani kwake. Ni muda wote analia, ana stress vibaya mno, anawaza mshikaji wake atakuwa yuko wapi, amefanywa nini, ni kwa nini wamemteka, why, ni kwa nini yeye walimwacha alafu rafiki yake wakambeba. Mshikaji alikuwa na mawazo ambayo alikuwa hana majibu yake, na muda si punde Mdingi akawa ametimba kwa sababu ni siku nzima hajamuona mwanae. So akawa anamuuliza, mwanangu vipi, kuna tatizo lolote? Kama kuna tatizo naomba uniambie, mimi baba yako hapa nakusikiliza. Hapana baba, kiukweli mimi niko sawa tu na hakuna tatizo lolote. No mwanangu, mimi nakujua sana mwanangu, na najua matatizo mengi sana yanatokea na yanatengenezwa na mamako. Najua huenda mamako anakutesa kwa namna moja ama nyingine, lakini ningependa uweze kuniambia kila kitu, mimi nitaweka sawa. Mimi ni baba yako na sipendi kukuona mwanangu ukiwa kwenye hali kama hiyo. Hapana Dingi, mimi ni kichwa tu kinaniuma sana baba, yani huwezi kuamini tangu jana ni hapa kipanda uso kinaniuma, ni mote pote hapa panauma panauma sana baba, hakuna tatizo lingine zaidi ya hilo. Basi Mdingi akaona hakuna shida kwa kuwa mwanae anaumwa tu, akawa anajichenga pale kwa sababu akajua mwanae yuko sawa, na aliweza kumwambia kwamba ameshatumia dawa. Na tukirudi upande wa pili tunamuona mamake na Andrew alikuwa ameshtaki ile jambo kituo cha polisi, na siku ya leo askari polisi alikuwa amekuja kuleta matokeo. He, niambie mmempata mwanangu? Ya yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumempata mwanao. Oh jamani, ehe, mwanangu yuko wapi? Mbona hujaja naye hapa? Kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba mwanao ni kweli tumempata, lakini tumempata kwa mazingira mabaya, yani tumempata akiwa ni marehemu. Huwezi kuamini kwamba Martha alishtuka pale alafu akasimama. Unataka kuniambia nini? Vipi? Hivi nyie askari mna nini? Unaweka utani kwenye swala zima la mwanangu au sio? Ize vipi? Yaani kwenye swala zima la mwanangu unaweka utani? Hapana, ni serious, ni kwamba hapana, mimi ninachojua mwanangu hawezi kufa, mwanangu hawezi kufa. Lakini askari polisi alikuwa akimtia moyo na kuweza kumwambia kwamba hakika mwanao amepoteza maisha na mwili wake mpaka sasa uko mochwari.
Mwanangu kafa, mwana. Yaani huwezi kuamini kwamba huyu madha alikuwa na huzuni vibaya mno. Yule ni mwanae wa pekee. Ni ngumu sana kukubaliana na matokeo kwamba atakuwa amekufa. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Divine. Hapo alipo alikuwa na huzuni na kuna vitu vingi alikuwa akivifikiria kwamba je, hizi video nizipeleke kituo cha polisi? Na je, nikipeleka kituo cha polisi sina mimi nitakuwa mshtakiwa namba 2 kwa wale ambao nitakuwa na washtaki, na ni kwa nini nilikuwa na rekodi, na nitapata kesi mpya kwamba ni kwa nini nilikuwa nawafuatilia. So bidada alikuwa akifikiria ni nini ambacho akifanya, lakini alikuwa akikosa majibu kwa sababu hawezi kuzipeleka hizi video polisi, kwani wataibua maswali kwamba ni nini ambacho kilimfanya mpaka arekodi. Na tukirudi upande wa pili nyumbani kwa kina Buke, basi babake na Buke alikuwa akiaga hapa kwa sababu alikuwa akisafiri na walikuwa akimwagaga pale. Ile kufungua mlango ghafla kuna miamba kwa wametimba hapa na wakajitambulisha kwamba sisi ni maafisa wa polisi na tumemfuata huyu kijana ambaye anakwenda kwa jina la Buke, na hapo alipo yuko chini ya ulinzi na ana kesi ya kujibu, so inatakiwa akamatwe. Maelezo yote nadhani mtayafuata kituo cha polisi. No, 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 hapana, no, no, baba, baba. Kuna kijana anaitwa Andrew tumemkuta alikuwa amepoteza maisha, na kwa maelezo ya mamake na Andrew ni kwamba Andrew aliaga nyumbani kwao na kuweza kusema kwamba anakuja kwa huyu mshikaji. Kwa maana hiyo huyu ndo atakuwa msuspektiwa number 1, ataenda kutoa maelekezo. Nadhani kila kitu tutaenda kuonana kituo cha polisi. Basi wakawa wanajichenga pale, na mdingi safari yake ndio ilikuwa imeishia hapo. Alichokifanya ni kwanza kupambania swala zima la mwanae. Tukirudi upande wa pili tunamwona Divine alikuwa akifika klasi hapa na akakuta wanafunzi wako kinyonge, yani wanafunzi wamekaa ni kama wana huzuni vibaya mno. Jamani, mbona mna huzuni jamani? Siku ya leo hamna vibe, sio ni watu wakienjoy, sio ni watu wakibang. Hapana, tuna bang vipi na wakati tuna msiba? Msiba upi? Andrew ameweza kupoteza maisha. Bidada akatoa macho. Yes, ni kwamba Andrew amepoteza maisha na amekutwa ameuawa kifo cha kikatili sana. Yani watu wamemchinja chinja na kuweza kumtoa baadhi ya viungo kwenye mwili wake. Yani kwamba ni makatili vibaya mno. Huwezi kuamini kwamba huyu bidada baada ya kuweza kupata hizo taarifa alichanganyikiwa. Jamani, jamani moyo wangu Andrew. Alilia vibaya mno, yani kilio cha kusaga. Andrew, Andrew, hivi ni kweli? Wewe ndo shahidi namba 1. Huwezi kuamini kwamba bidada akawa anasikia sauti ya mzimu wa mshikaji, basi akawa anapiga kelele pale, wewe ni shahidi namba 1, wewe ni shahidi namba 1, wewe ni shahidi namba 1, wewe ni shahidi namba 1. Huwezi kuamini kwamba bidada alichanganikiwa pale alikuwa akisikia sauti ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. Na muda si punde ticha akawa ametimba hapa. Vipi? Mbona kama unapiga kelele, kuna shida? Yaani bidada alikuwa anashindwa mpaka kuongea. So teacher aligundua kwa sababu juu ya huu msiba umewagusa watu wengi sana, basi akawa anamtia moyo huyu bidada. Lakini muda si punde bidada akaendelea kusikia zile sauti, wewe ndio shahidi namba 1, wewe ndio shahidi namba 1, wewe ndio shahidi. Basi bidada alikuwa akipiga kelele, alipiga kelele pale mpaka teacher akawa anashangaa huyu ana nini? Huwezi kuamini kwamba bidada alipiga kelele kama vile amedata, yani kama vile ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Lakini huyu teacher alikuwa asikii chochote ambacho huyu bidada alikuwa akikisikia. Na tukirudi upande wa Central tunamuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Buke alikuwa kikaangoni hapa. Wewe zungumza ukweli, nini ambacho kili happen? Ulimuua mwenzako wewe? Nini ambacho kilikusababisha mpaka ukamuua? Kiukweli mimi sijamuua na siku ya leo nitawaambia ukweli. Basi mshikaji alichokifanya akaanza kuelezea kwamba tulikuwa tumetoka swimming, lakini muda si punde kuna gari ilikuja pale na ikamchukua mshikaji, lakini mimi waliniacha niende zangu na nilikimbia sana baada ya mshikaji kuweza kuchukuliwa. Lakini mamake na mshikaji alikuwa akilia pale, wewe ni muuaji, wewe ni mtu mbaya sana, umeniulia mwanangu. Ni kwa nini umemuua mwanangu? Ni kwa nini umemuua mwenzako? Ni kwa nini? Alikukosea nini? Huwezi kuamini mshikaji aliamua kunyuka goti na alikuwa akimuomba huyu madha kwamba hakuna chochote kibaya ambacho nimekifanya, yule ni rafiki yangu, ni kwa nini nimuue rafiki yangu? Nipate faida gani? Kwa mfano eti mama, napata faida gani kumuua? Jamani polisi nisaidieni jamani, mimi sijamuua mwenzangu, kiukweli ametekwa na watu wasiojulikana ndio wamemuua. Yani kiukweli inasikitisha sana juu ya matatizo ambayo mshikaji amekumbana nayo. Na tukirudi upande wa pili, upande wa bidada Divine, bado sauti ilikuwa ikimsumbua, wewe ni shahidi namba 1, wewe ni shahidi namba 1, wewe ni shahidi. Hapana, mimi sio shahidi, mimi sio shahidi, mimi nakataa, mimi sio shahidi, sijashuhudia chochote. Yani bidada alikuwa akibishana na hili jambo kwa sababu anajiona kabisa hana kitu ambacho anaweza akasaidia, hakuna kitu ambacho ana uwezo wa kukifanya. So alijikuta anakuwa na huzuni na bado ile sauti ilikuwa ikimsumbua. Niache, niache. Yani bidada alikuwa na wakati Mgumu vibaya mno, muda wote alikuwa akimwaza mshikaji kwa sababu ni mwanaume ambaye anampenda na ameweza kupoteza maisha kabla hata hajamwambia ukweli kwamba anampenda. Hata siku moja hakuwahi kumwambia mshikaji kwamba anampenda. So alikuwa akifikiria kwamba ni adhabu kiasi gani Mwenyezi Mungu amempatia, kwa sababu hata walau siku moja tu angemwambia anampenda mshikaji. Na kitu ambacho kilikuwa kikimhuzunisha zaidi ni zile picha ama video za mwisho mwisho ambazo alimshuti mshikaji. Yani hapo alipo na maumivu mara mbili, ni kama vile anamuona mshikaji huyu hapa. Yani kiukweli ilikuwa ni huzuni sana kwa huyu bidada. Upande wa mshikaji huku upelelezi uliendelea, na maaskari kadri walivyozidi kumpeleleza mshikaji walizidi kugundua kwamba mwamba hana hatia, kwa sababu kama unavyojua tena wapelelezi huwa wanapeleleza na wanakuja kugundua kwamba ni kweli au sio kweli, lakini kila kitu ambacho wanapeleleza wanakuta kiko mbali kabisa na mshikaji. So mshikaji walikuwa wamemkamata kimakosa. So ilichofanyika ni kwamba mshikaji aliwekewa dhamana, alafu then akaachiwa huru, lakini alikuwa anakuja kuripoti kila baada ya siku 3. Kwa maana hiyo huyo mshikaji kuachiliwa haijamaanisha kwamba ndo kaachiliwa moja kwa moja. No, bado yeye ni mshtakiwa, yani bado ni msuspektiwa. Sio kitu ambacho kinatakiwa wamemwachilia ili mradi waendelee kufanya upelelezi ni nani mwingine ambaye anahusika kwenye hili jambo, kwani kwa upande wake kila walichokuwa kikichunguzwa wanakuta mshikaji hahusiki. Basi mshikaji siku ya leo aliweza kuletwa nyumbani na ilikuwa ni huzuni sana, na mamake alimpokea, lakini kama unavyojua ni kwamba mshikaji na huyu mother wamekuwa hawaelewani, sio kutaka story naye kabisa. Mshikaji baada ya kuweza kufika chumbani ilikuwa ni huzuni kikweli, kamisi sana rafiki yake vibaya mno, na akawa anakumbuka namna ambavyo alikuwa akienjoy na mshikaji wake. Kiukweli situation ya kumkosa rafiki ni imemhuzunisha sana huyu mshikaji. Kama ulishawahi kuwa na rafiki na ukampoteza, basi utakuwa unaelewa maumivu ambayo mshikaji anapitia. Unajua ukifiwa na mpenzi au ukamkosa mpenzi inakuwa haihuzunishi sana, tofauti na ile ukamkosa rafiki ambaye alikuwa ni zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu, zaidi ya kila kitu kwenye maisha machache ya hii dunia. Akiweza kupotea ni lazima uhuzunike. Basi mshikaji alibaki akilia. Upande wa mama huko naye pia alikuwa akilia tu kwa sababu mshikaji imeonekana hana kosa. So ni nani? Ni nani huyo katili? Ni nani mwenye roho mbaya ambaye kamtendea mwanae kiasi hiki? Nani, kwa nini afanye hivi? Oh, jamani Mungu, Mungu hayo umeniacha na nani sasa Mungu wangu? Ona sasa nimebaki peke yangu. Yule ndo alikuwa mwanangu wa pekee ambaye nilikuwa nampenda. Yeye ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Mungu, Mungu, sasa nabaki na nani? Nyumba kubwa hii jamani, nimebaki peke yangu. Yo jamani. Yani huwezi kuamini kwamba kwa huyu mother ilikuwa ni huzuni kubwa, alikuwa anahuzunika na analia. Tukirudi upande wa pili kwa bidada, na yeye mwenyewe ilikuwa ni huzuni na uvumilivu ulimshinda, akasema siwezi nikaendelea kukaa na hili jambo wakati wa husika ninawajua. So alichokifanya huyu bidada katimba mpaka kwa ticha, na baada ya kuweza kutimba kwa ticha, ticha akamkaribisha, lakini alikuwa akiongea na simu, kaweza kumwambia kwamba nikukute hapa, ngoja nikaongee na simu. Basi akawa mjichenga pale. Huwezi kuamini kwamba huyu bidada ni mtundu mtundu sana. So baada ya ticha kuweza kuondoka, kwa sababu alikuwa amezoeana sana na huyu ticha, akawa anatafuta chakula kula, labda cha kugusagusa, cha kutafuna tafuna, na alichokifanya akawa anafungua drawer hapa, lakini anataka kuifunga kaisi kama kuna kitu amekiona. Basi akawa anatoa, na ile kutoa akakuta simu kwenye drawer, na ile anaangalia kwa makini akakuta he, mbona kama ni simu ya mshikaji Andrew. Akashtuka sana kuiona hii simu kwa huyu ticha nyumbani kwake. So alichokifanya kaogopa vibaya mno, kaamua kuirudisha ile simu kwenye drawer, alafu karudi kukaa chap chap. Ticha kamkuta, vipi? Kuna shida? Kuna tatizo? Hakuna shida, hakuna shida. Nadhani siko sawa, nilikuwa nahitaji kuondoka. Uondoke? Uondoke wakati umeniambia kwamba kuna ushahidi unao kuhusiana na kifo cha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. Hapana, kuna vitu ambavyo navifuatilia. Ticha akawa amemshtukia huyu bidada. Huyu bidada kuna kitu ambacho anakijua, kwa sababu huyu bidada ghafla tu amebadilika, ni tofauti na ambavyo alikuwa amekuja. So huyu ticha akagundua kwamba huyu bidada kuna kitu anakijua kuhusiana na kifo cha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. Huwezi kuamini kwamba huyu ticha ndio mhusika namba 1 wa kifo cha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. Je, unadhani atamwacha huyu bidada? Huwezi kuamini kwamba alimkili. Tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini kwamba wanafunzi walikuwa na huzuni. Haya mauaji mpaka lini? Yaani walikuwa na huzuni vibaya mno. Kila mtu alikuwa akijiuliza maswali ambayo hakuna mtu ambaye anajibu yayo maswali. Na muda si punde teacher akaja na madam pale, wakawa wanazungumza kwamba tunasikitika sana kuweza kutangaza kifo cha mwenzetu, na siku ya leo tumekuja kuweza kuwatia moyo kwamba msipaniki na msijisikie vibaya kwa kila kitu ambacho kimetokea. Hapana, tunashindaje kujisikia vibaya? Hii ni kila mtu inamtokea. Yaani hii ni mbaya zaidi kwa sababu ni kifo cha mauaji. Lakini mnatakiwa kupiga moyo konde na kujipa ujasiri. Wenzenu wamepotea na nyinyi inatakiwa kuwa makini kwa kila jambo. So maticha walikuja kuwapa umakini hao wanafunzi wengine na kuweza kuwaambia kwamba wasijali na wasilie sana, kwa sababu walikuwa wakilia muda wote wanahuzunika na walishindwa kujiamini zaidi. Walikuwa wakiogopa kwa sababu kila mtu alianza kuona maisha yake yako hatarini, kwa sababu kafa Andrew, alafu akaja Akafa Divine, ilikuwa sio poa, huwezi kuamini. Na tukirudi nyumbani kwa kina Divine, huwezi kuamini kwamba babake na Divine alikuwa akilia, yani ana huzuni vibaya, ni nani kafanya hivi? Yani anafikiria ni nani ambaye atakuwa amefanya hivi, lakini huwezi kuamini kwamba mtu ambaye amekaa naye hapa karibu ambaye ni yule teacher ndio muhusika namba moja kuhusiana na haya mauaji. Lakini huwezi kuamini kwamba huyu muuaji ndo alikuwa akimpa ushauri kwamba wewe wala usijali, na hili swala waachie askari polisi watamalizana nalo na kila kitu kitakuwa sawa. Unaambiwa kwamba kikulacho kinguoni mwako, yani kinachomla huyu mzee ni huyu teacher ambaye aliweza kufanya mauaji ya wanafunzi wawili ambaye ni mtoto huyu mzee pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. Mdingi alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu aweze kufanya miujiza, wahusika wote waliohusika na hili jambo basi waweze kukamatwa. Tukirudi upande wa pili, tunaona askari polisi walikuwa wakidiscuss ni namna gani wanaweza kumkamata mhusika mkuu wa kifo cha Andrew pamoja na bidada Divine, yani wahusika waliohusika na vifo vya hawa wote wawili. Basi bana, tukirudi upande wa pili, upande wa teacher akatembelewa na Madam Rusi. Huwezi kuamini kwamba wawili wana date. Kilichofuata ni mabusu, mwamba kambeba. Huwezi kuamini mwamba alikuwa na power vibaya mno, kambeba Madam Rusi na kumpeleka mpaka chumbani kwenda kumjunja, yani ni minjunjo tu. Huwezi kuamini, baada ya mazagamuano Teacher Rusi akaanza kutafuta nini ambacho anaweza katafuna tafuna ama kuweza kunywa. Kafungua kwenye friji, hakuna kitu. Yani nyumba ya teacher ilikuwa hakuna kitu, anaangalia angalia, kafungua kwenye drawer, hamna kitu, lakini mbona kama kuna kitu nimeona humu. Katoa simu basi, kashangaa hii simu ya nani? Akawa anaiwasha. Kuwasha, kashangaa, he, ni simu ya Andrew. Alibaki ameshangaa, kairudisha chap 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 chap, akaamua izime, alafu kairudisha mle mle kwenye drawer. Vipi, kuna tatizo? Ah, nilikuwa hapa, nilikuwa nikitafuta tafuta nini chakula nini cha kunywa, lakini sijaona chochote. Oh, ungeniambia basi ningekuagizia. Sasa kwa nini uweki vitu ndani? Lakini teacher alikuwa akizungumza zungumza, mwisho wa siku wakarudi tena chumbani kuendelea na mizagamuano, yani ni minjunjo tu. Na tukirudi siku nyingine tunamwona teacher alikuwa akijiandaa zake kuelekea kazini, na muda si mrefu mlango ukawa unagongwa pana, akafungua. Ile kufungua anakuta ni miamba, yani askari polisi wameamua kumtimbia. Sisi ni askari polisi na tumekuja, tuna warrant kabisa ya kuweza kusearch nyumba yako, na tumegundua kwamba wewe ndo muuaji namba moja wa kifo cha Divine pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. So hapo ulipo uko chini ya ulinzi na tuna search warrant, nyumba yako tutaisearch yote. Hebu anza kusearch basi. Wakaanza kusearch hii nyumba. Huwezi kuamini kwamba Madam Rusi aliamua kumshtaki huyu mshikaji kituo cha polisi baada ya kuweza kuiona simu ya marehemu ambaye anakwenda kwa jina la Andrew. So askari polisi waliwahi haraka iwezekanavyo mpaka nyumbani kwa teacher na walifanikiwa kumkamata na wakagundua kila kitu juu ya madhambi yote ambayo ameyafanya huyu teacher. Huwezi kuamini kwamba hajafanya madhambi haya ya watu wawili tu, ameshafanya madhambi mengi sana, na biashara yake ilikuwa ni kuuza viungo vya binadamu. So amekuwa akikamata baadhi ya wanafunzi, anawaua na kuwatolea viungo na mwisho wa siku anaviuza nje ya nchi. Basi alikamatwa na kuweza kuhukumiwa kunyongwa kwa sababu ya ukatili ambao amekuwa akiufanya. Jamani, tukemee hivi vitendo kwa sababu ni vitendo ambavyo hata nchini kwetu vimekuwa vikitokea mara kadha wa kadha. Yani kuna baadhi ya watu wamekuwa wakifanya vitendo, kuna maarbino wanauawa, watoto wadogo wanafanyiwa vitendo vya kikatili. So ni vyema tukaweza kuungana kwa pamoja kuweza kupinga hivi vitendo kwa sababu sio vitendo vizuri, ni vitendo vya kikatili. Hivi heshimu binadamu mwenzako ambaye anathamini uhai wake kama wewe ambavyo unapenda kuishi na yeye anapenda kuishi hivyo hivyo. Ni kwa nini huwezi kukatili uhai wake na kuweza kumtolea viungo vyake na kwenda kuuza? Nadhani hizi ni imani za kishirikina na tamaa ya kuweza kupata pesa, ndio vitu ambavyo vimekuwa vikiwaponza watu wengi sana. So jamani, tumrudie Mungu wetu na kuweza kuhakikisha kwamba tunaishi maisha yaliyo bora, maisha ya usawa, ya kuweza kuthamini thamani ya uhai wa mtu mwingine kama unavyoweza kuthamini thamani ya uhai wako. Na picha letu nadhani litakuwa likiishia hapa, yani hapa ndo patakuwa mwisho wa picha letu. Sitaki mtu aniambie mwendelezo kwa sababu ndo mwisho kabisa wa picha letu. Na kama ndo mara yako kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi yaliko chini ya video hii yameweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Na pia usisahau kulike na kucomment, na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako wewe ni yapi, na umejifunza nini kupitia movie hii. Na wale wa ushauri, maoni pamoja na matangazo, namba ni ile ile iliyoko upande wa kushoto, upande wa juu, 0755660003. Mimi ni yule yule Genius Sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movie. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na sauti umeweza kufika tamati, niweze kukuaga na kusema bye bye. Asante na cha na cha na cha. M-Stop.
Kuna watu wamekuwa wakinisumbua kwamba wanaulizia ile ngoma yetu ya Hapa Ni Wapi, ni nani ameimba na jina lake inaitwaje. Basi ngoma ndo hiyo hapo. Huyo msanii anaitwa Kamba The Don. So ingia YouTube, andika Kamba The Don, andika Hapa Ni Wapi. So utaiona hiyo ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wakiniulizia. Nadhani hapo nimeshusha ukimya.